Bado tunazidi kuongea kuhusiana na show ya jana iliyofanyika pale London, Uingereza, kwenye ukumbi wa Royal Albert Hall, ambapo Simba la Masimba Diamond Platnumz alikuwa ndiye msanii kinara na ndiye msanii mwenye show yake. Sasa leo hii bana, ukipita kwenye peji mbalimbali za watu maarufu hapa nchini Tanzania, kila mtu anatoa kongole kwa Simba, anazungumzia Diamond Platnumz. Ebadi iyaya noma sana. Ukipita kwenye kurasa wa Instagram wa MADEE, rapper kabisa mkongwe hapa nchini Tanzania, yeye ameandika yafuatayo: kwangu mimi hii ndiyo habari kubwa ya leo, labda kwa sababu ipo kwenye eneo la kazi yangu. Vingi nimevutiwa navyo kwenye hii show kubwa ya Diamond Platnumz, kama vile surprise ya Tiwa Savage pamoja na Pato Ranking. Tunaelewa aliwapandisha juu wao Pato Ranking pamoja na Tiwa Savage. Akaendelea kuandika MADEE na wengine wengi, lakini lililonivutia zaidi ni kwenda na Juma Jux. Hao wenzetu wa Nigeria, huu ndio ulikuwa mtindo wao wa kufikishana juu mpaka wakapatikana wengi kimataifa. Show ya Davido lakini tunaweza kumuona Tekno, show ya Wizkid lakini tunaweza kumuona Omah Lay. Diamond Platnumz anaonesha namna gani unaweza ukaenda peke yako na ukafanikiwa, lakini pia unaweza kwenda na wenzako mkafanikiwa zaidi. Congratulations Nasib, show nzuri, nimeipenda hii movement yako. Next mchukue Dogo Pattern au Dulla Makabila, ila wazungu wakautambue rasmi mziki wa Singeli. Oya wanahabari, hii ndiyo habari kubwa ya leo. Mambo akatupa na kijembe kidogo kwa wanamichezo kuhusiana na dabi yao hii ya Simba na Yanga. Lakini ukipita kwenye peji ya rapper mwingine Jina Kuwarawara, Komando Komando Komando, walishawahi kufanya ngoma ya pamoja Jinako akimshirikisha Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Komando. Akaandika bendera inapepea London, Diamond Platnumz, Juma Jux, Baba Levo, Jay Melody, Romy Johnson akawatagi pale. It means kwamba hao wote wapo kule Uingereza. Jay Melody pia kwa Uingereza, Juma Jux, Diamond, Romy Johnson, Baba Levo akawatagi hapa chini Jina Kwarawara. I'm appreciate ambacho amekifanya Diamond Platnumz kule Uingereza. Lakini ukipita kwa Zombie, we Zombie na Masimba la Masimba Dangote, ebadi yeah, ameandika Lion, afu akaandika akamtagi pale Diamond Platnumz UK London history made, yani history imewekwa, history imeundwa. Juma Jux pale akacomment alama ya kushukuru. Ukipita kwenye page nyingine ya Bill Nass, mzee wa chuo kwa chuo, yeye akaandika kwamba chuma ubao, akaweka bendera tatu, alama za bendera tatu ya Tanzania, Diamond Platnumz big things, balaa zito sana hilo kwake Bill Nass. Lakini ukipita kwa Juma Lokole ameandika wala sio Chris Brown mliyemzoea, huyu ni mtoto wa Tandale, Diamond Platnumz, toto la mama Dangote. And then ukipita kwa mama Dangote kaandika kwamba alhamdulillah, balaa zito. Bana, na sisi tunampongeza Diamond Platnumz. Sisi tukiwa kama Cawabe Media tunampongeza Diamond kwa show ambayo ameifanya, aendelee kubaluza, aendelee kupeleka mziki wetu outside the country. Hii ni Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunabaluza at Cawabe Media. Cawabe Media.